Anza siku na neno la Mungu. Wengi wetu tunapenda kufanikiwa na hakuna mtu ambaye hataki kufanikiwa, lakini wengi wetu tunakwepa au hatufahamu kanuni. Kanuni ya kufanikiwa iko katika Yoshua sura ya 1 mstari wa 8, na huu ndio msingi wa mafanikio yote ya mtu yoyote ambaye anataka kufanikiwa, hasa wewe ambaye unasema umeokoka. Yoshua 1:8 nasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Nyakati zile ilikuwako Torati, leo tuna Biblia nzima. Maana yake kitabu hiki cha Biblia kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Ili uweze kutafakari uweze kutafakari chochote, lazima kiwe ndani yako. Tafsiri yake ni nini? Unachokitafakari umekisoma na kiko ndani ya ubongo wako. Yesu Kristo alisema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Tusome hilo kwanza. Mathayo sura ya 12 mstari wa 35. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Maana yake akiba yako, akiba ambayo unaitunza huwa inatunzwa katika moyo. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kile unachokitunza maana yake ulikisoma au ulikisikia, vyovyote ulikisoma, ulikisikia, alafu ukakitunza. Kwa hiyo Yoshua sura ya 1 mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maana yake kisome alafu kitunzwe ndani ya moyo wako. Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Unatafakari maneno yake mchana na usiku upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Unatafakari, ukishajua, ukishaelewa, mara baada ya kutafakari Mungu anataka nini katika tafakari hiyo, ndipo unafanya sawasawa na yaliyoandikwa humo. Usifanye kwa akili zako au mawazo yako, ufanye sawasawa na yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Utafanikisha njia yako ya kwenda mbinguni, kisha ndipo utakapostawi sana. Unataka kustawi sana katika kazi zako, unatakiwa ushike mstari huu, utendee kazi katika maisha yako yote. Msingi wa mafanikio yote umefungwa katika mstari huu tu, Yoshua 1:8, na mistari mingine yote italaliana katika mstari huo. Unasoma waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 kuendelea, nazungumzia habari ya kufanikiwa kwanza katika roho yako na utafanikiwa katika afya yako na mambo mengine, nazungumzia hivyo. Kwa hiyo unataka kufanikiwa, anza kwanza na neno la Mungu. Anza kwanza na neno la Mungu. Na kwa sababu hii nimeandaa neno la Mungu kila siku inapoanza, kwa maana ya saa 6 usiku inapoanza. Yeyote ambaye atafungua bando saa 6 usiku kwenda mpaka alfajiri, kabla ya kwenda kazini, fungua data yako katika simu, fungua Holiness TV Tanzania, subscribe hiyo channel ili iweze kuwa active kwako, like, share, comment and so more. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe, kila unapoamka asubuhi, unapoamka whether unaamka saa 6 kama mimi ambaye nafanya maombi usiku wa manane, kwamba ni saa 6 au saa 7 au saa 8, unapokuwa umeamka, ukiwasha data tu somo, kama utakuwa umesubscribe channel hii, itakuwa tayari unapewa neno la siku hiyo, na ulitafakari kama neno la Mungu linavyosema, udhamirie kufanya, na mara baada ya kudhamiria kufanya utaona mafanikio lazima yatakufuata katika maisha yako. Kwa kila siku utapata neno saa 6 usiku, kuanzia saa 6 muda wote utakapowasha data kutokea saa 6 usiku na kuendelea, neno la Mungu jipya litadondoshwa ndani ya simu yako, litadondoshwa ndani ya moyo wako kila siku. Kama unataka kufanikiwa, kanuni ni kushika neno la Mungu.